Mzigo aliokomba Fei Azam kufuru. Rasmi sasa Yanga imetangaza kumuuza kiungo wake mshambuliaji Feisal Salum alimaarufu Feitoto kabla ya dakika chache Azam FC kumtambulisha katika timu hiyo. Dili hilo linafanikiwa mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuitaka Yanga kumaliza mgogoro wa miezi 6 uliokuwepo na kiungo huyo. Mara baada ya agizo hilo la rais, haraka uongozi wa Yanga ulikutana na kiungo huyo na management yake na kufikia makubaliano mazuri ya kumuuza. Tunafahamu kiungo huyo amesaini mkataba miaka 3 wenye thamani ya dau la milioni 270. Azam FC licha ya kuficha kiwango hicho cha usajili, pia mshahara wake ni milioni 14 kwa mwezi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Yanga jana kupitia mitandao yake ya kijamii ilisema wamefikia makubaliano mazuri ya pande mbili ya mchezaji na uongozi wao pamoja na Azam FC ambao walipokea ofa yao. Taarifa hiyo ilisema kuwa kiungo huyo ameuzwa baada ya kufikia makubaliano mazuri, huku dau likifichwa kutokana na makubaliano ya pande zote waliofikia. Kiungo huyo atajiunga na timu yake mpya dirisha litakapofunguliwa rasmi, huku akimtakia heri katika maisha yake mapya. Mara baada ya barua hiyo kutolewa na Yanga dakika chache Azam FC walimtambulisha Feitoto sambamba na kukabidhiwa jezi namba 6. Jezi hiyo alikabidhiwa na mtendaji mkuu wa Azam Media na mmiliki wa Azam FC Yusufu Bakhresa na mtendaji wa timu hiyo Abdul Karim Amin alimaarufu Popati. Mara baada ya kukabidhiwa jezi hiyo, Feitoto alisema kuwa ninamshukuru Rais Samia kwa kufanikisha hili jambo, namtakia kila la heri katika majukumu yake. Pia nawashukuru viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wake. Mimi bado naipenda Yanga na hizo pesa nilizowaomba nichangie nimepanga kuzirudisha kwa watu wenye uhitaji kama vile kwa watoto yatima msikitini na kanisani. Hivi karibuni Feitoto alipitisha mchango kwa wadau na mashabiki akiomba kuchangiwa ili aende kutafuta haki mahakama ya usuluhishi ya kimataifa michezo kasi.